Chatu, karibu chini.
Hapo hapo rafiki yangu mchekeshaji huyo.
Unapatiwa nafasi ya kuweza kuwaweka watu kwenye kuti kavu ambao ni washiriki wenzako watatu ambao unaishi nao kwenye mjengo wa Bingwa. Hivyo basi, katika hao washiriki watatu, jinsi ya kuweza kuwataja, unataja mshiriki wa kwanza, unatoa sababu kwa nini aingie kwenye kuti kavu na mpaka watimie hao watatu. Ukishindwa kuwataja ama ukitaja wawili, basi wewe mwenyewe Chatu tutakuingiza kwenye kuti kavu. Hivyo karibu sana uweze kutupatia majina matatu na sababu zao kwa nini umewaweka.
Naweza nikafikiria japo kidogo.
Una dakika moja. Chatu, muda umekamilika. Tunaomba majina matatu.
Nikishindwa kutaja hata mmoja, mimi ndo naingia kutikavu.
Yes, wewe ndio utaingia kuti kavu. Na hata katika listi ya watatu ukitaja wawili, basi utakamilisha, utakuwa mtu wa tatu.
Tamtaja mmoja, nafasi ya pili na ya tatu nahisi nitaingia mimi. Bingwa.
Ndio, haina shida.
Kwa sababu mjuaji sana. Jana alishindwa kuheshimu sanaa yetu. Yaani alikuwa anaongea vitu ambavyo havikukaa sawa mpaka tukabishana sana usiku mzima. Hiyo tu ndio.
Hatujapata jina ni nani?
Nimesema.
Yes.
Leo.
Leo.
I mean kiherehere. Jana pia alikuwa anatoa pointless kuhusu sanaa yetu, kuhusu kitu ambacho tunakifanya sisi watafutaji kujipatia umaarufu. Alikuwa anatudharau kwamba unakuwa mtu maarufu una hela. Yaani alikuwa anaongea vitu ambavyo ni pointless, havieleweki. Alikuwa kila mtu, hasa watafutaji kama sisi. Mtu wa pili na mtu wa tatu sina.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 7. Day 7.